Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Nikukaribishe sana uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia uweze kujihakikishia mazingira ya taarifa na sehemu pekee ambayo inakupa taarifa zote ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Pia tunazikusanya kwa pamoja, tunakuletea kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, mimi ndio nakuchapia taarifa zote na kuletea zote ambazo zime headlines Bongo na nje ya Bongo. Kumbuka kuanzia muda wote ule wewe unaweza kuwa tu sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kuendelea kuchukua nafasi Raylisha Online TV. Sasa inaelezwa kwamba Rais John Pombe Magufuli amesema yeye ndio huagiza watu wanyang'anywe mashamba kwa sababu anaona kuna watu wengi wanajimilikisha mashamba makubwa na hayaendelezi, lakini wananchi wa maeneo ya jirani hawana ardhi ya kulima. Ameongeza kuwa jambo hili lipo sasa mikoa ya Tanga na Morogoro, na baadhi ya watu hao hutumia ardhi hiyo kuombea mikopo kwenye benki, wengine mpaka nje ya nchi. Ameitaka Wizara ya Ardhi kuendelea kufanya hivyo kwa yale mashamba ambayo hayatumiki ya mtu yeyote, na waendelee kuyaleta kwake, naye ataendelea kuyafuta kwa mujibu wa sheria. Kauli ya Rais John Pombe Magufuli imekuja kufuatia serikali kufuta mashamba 6 ya ekari 12,915 ya Mohammed Enterprises Limited yaliyopo Korogwe jijini Tanga kutokana na kutokuendelezwa kwa muda mrefu. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo ilichukua nafasi kunako vyombo mbalimbali vya habari kunako siku ya jana kuhusu kufutiwa mashamba hayo. Sasa Mheshimiwa Rais amekuja na kauli hii na kusema kwamba yoyote yule atakayejitokeza na mwenye mashamba ambayo yaendelezwi sasa atanyang'anywa, na ameagiza Wizara ya Ardhi kufanya hivyo kwa muda sahihi na kumpelekea yeye pale ambako tu atatoa tamko moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat kutokea Raylisha Online TV, nitaendelea kukuletea moja kwa moja. Kama kuna wengine basi mashamba yao yataendelea kufutwa ama kuchukuliwa hatua kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Asante na nikutakie wakati mwema.